Daudi Yanga ameshinda leo goli 1-0 mkimfunga mtani, mmetinga katika hatua ya fainali. Vipi matokeo umeyapokeaje?
Kwanza nimeyapokea kwa mikono miwili na nimefurahi na matokeo haya. Mimi nilishayajua kabisa kwa sababu niliamini kabisa kwamba msimu huu Yanga haifungiki. Nilishawaambia siku zote, nikiongea baadhi ya watu nadhani wanaamini sasa kwamba Daudi Yanga akiongea hajawahi kubahatisha. Niliongea kipindi ligi inaanza, niliwaambia kwamba msimu huu Yanga tunachukua ngao ya hisani. Baada ya kuchukua ngao ya hisani, tutahakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara pamoja na kombe la Federation Cup. Picha linaanza tu siku ya ngao ya hisani ile kabla niliongea kabla mchezo, tukachukua ile ngao tena dhidi ya watani zetu wa Simba. Na sasa hivi picha linalofuata wenyewe mmeona Yanga tunakwenda kucheza dhidi ya Coastal Union pale uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya ligi kuu ambako Yanga tutapoenda kushinda tu kitendo cha kumfunga Coastal Union kupata point 3, moja kwa moja Yanga tutangazwa kuwa mabingwa kwa mara 28 Tanzania bara. Baada ya hapo tutajipanga kwenda kucheza fainali ya Federation Cup ambako tunaenda kucheza kule Arusha. Tunaenda kukutana kati ya Azam au Coastal Union, inategemea nani atashinda mchezo wa siku ya kesho. Tuseme mwaka huu tumejipanga na Yanga hii haifungiki. Kitu pekee chenye uwezo wa kuifunga Yanga ni mahakama pekee, tena iwe mahakama kuu ndio inaweza kuifunga Yanga, kwa sababu kama timu ya mpira haiwezi timu yoyote kuifunga Young Africans Sports Club. Tumejipanga kisawa sawa, tuna wachezaji wote, na niseme tu, niwaambie kabisa, naomba hii video muisevu hii, nawaambia kabisa msiipoteze, kwa sababu mara ya kwanza niliwaambia kwamba tunaenda kuchukua ligi kuu na Federation Cup na ngao, na ni kwetu tumefanikiwa. Sasa hivi nawaambia nyingine, safari hii Yanga hii hapa tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Afrika safari kwa mara ya kwanza Tanzania, kwa mara ya kwanza Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo Waafrika wote Afrika Mashariki na Kati mtuunge mkono kuhakikisha Yanga tunakwenda kuchukua ubingwa. Tutachukua ubingwa huu. Baada ya kuchukua ubingwa huu wa klabu bingwa Afrika ambao tunaenda kuchukua msimu huu safari hii, baada ya hapo tutakwenda kuchukua tena kwa mara ya kwanza klabu bingwa dunia. Yanga tutachukua huo ubingwa kwa mara ya kwanza.
Bwana, maneno hayo.
Mimi ndo nakuambia wewe, save hii video. Kama kuna mtu anabisha mwambie apinge kwa hoja, a comment hapo. Aingie hapo YouTube, a comment hapo, kama ni Instagram aingie a comment hapo. Tena waambie kabisa Daudi Yanga akasema, tagi kabisa pale Daudi Yanga akasema anaenda mwaka huu Yanga inakwenda kuchukua klabu bingwa Afrika kwenye Yanga hii unavyoiona ambayo inaongozwa na Dr. Nabi. Baada ya hapo Yanga itakwenda kuchukua kombe la klabu bingwa dunia. Naona klabu bingwa dunia. Sijajua tutaingia kama finali na Real Madrid au tutaingia na nani, lakini hatujajua. Lakini mimi naamini, amini hivyo, msevu hivyo, mkubali ndio hivyo hivyo, mkikata ndio hivyo hivyo. Bwana, niko na Viva hapa. Hakuna swali lingine utaka kuuliza?
Sawa, bado watani zenu wanapoteza kila kitu msimu huu, pengine unawaambiaje?
Ndio. Mimi watani zetu nawapa pole, lakini nawaambia kabisa siri kubwa ambayo imesababisha Simba mwaka asifanye vizuri kwa sababu wanadili sana masuala ya kishirikina, wanaacha kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Huo ni ukweli. Wamepigwa mpaka faini milioni 23 kwa ajili ya kuloga hadharani kule South Africa. Wameenda pale wakawa wanawasha moto hadharani, wanawanga mchana mchana, jua linawaka. Walivyokuwa hawana aibu tena. Kuna wengine Waislamu kwenye ile timu ya Simba, ulikuwa mwezi wa Ramadhani ule, kwa wale Waislamu wanasema ni mwezi wa haki. Unaona, sisi Wakristo tunasema kile kipindi cha Kwaresma, Simba kana loga, Mwenyezi Mungu akawaadhibu. Baada ya kuwaadhibu akatolewa kwenye ile hatua. Wamekuja kwenye ligi nao wakawa na loga kila siku. Tukiongea walikuwa wanasema labda Daudi Yanga anaonea. Hadi Manara akiongea anasema anawaonea. Viwalo Viva akiongea anasema anawaonea. Nadhani umma umeonekana, umeona kabisa nini kimefanyika. Simba amepigwa faini ya milioni 23 kwa ajili ya kuwanga. Kwa hiyo nawaomba mashabiki wa Simba ambao bado mnashangilia Simba, kama mnapenda kwenda peponi, shangilieni Yanga kuanzia leo, na kama mnataka kwenda motoni endeleeni kushangilia timu ya mashetani ambayo haifai kabisa hata kuonekana machoni mwa binadamu.
Wameanza kusema kwamba kuna uwezekano wa kumfukuza Pablo Franco.
Yule sio kocha. Unajua Simba walizani, unajua sio kwamba kila mzungu ni padre. Sasa wao wengine wanakuwa mashahidi wa Yehova. Sasa wao Simba wakajua kwamba yule ni padre, na vile vile sio kwamba kila mzungu ni kocha. Wengine wanakuwa vile vile ni mashahidi wa Yehova vile vile. Kwa hiyo kwamba yule sio kocha. Ile timu Simba mimi nitakuwashauri wamchukue labda Jimmy Kindoki afundishe ile timu. Waongee na Jimmy, kocha wa mpira. Sasa hivi ni kocha anafundisha Saratoga FC. Anafundisha Saratoga FC ambako mimi naamini kwamba anaenda kuchukua kombe la Ndondo Cup. Kwa sababu yule ni kocha kweli, kocha wa mpira mwenyewe. Umeona mechi ya kwanza kapiga pasi 720, mpinzani wake akapiga pasi kama 70 sio, kwa hiyo karibia pasi nyingi sana alimzidi. Kwa hiyo ni kocha wa mpira. Anafundisha mpira. Mimi yule Jimmy staili yake ya ufundishaji Naifananisha na Dr. Nabi au na mtu kama Sir Alex Ferguson kwa wale waliokuwa wamefuatilia mpira miaka ya nyuma, alikuwa kocha wa Manchester United. Tofauti na labda kocha mwingine kama Mourinho kidogo, yani amechukua vitu kama vitu vitatu kwa makocha wote wasomi duniani. Simba alimsajili huyu kocha kwanza anafanana na Chuck Norris. Kwa wale ambao waliangalia video zamani, mimi wakati anaingia mbona Simba wamemsajili Chuck Norris aje afundishe timu yao. Kwa hiyo ukimwangalia hawa watoto wadogo wadogo kama hawa, unaweza kuta ile picha ya Chuck Norris, Van Damme wa kuangalia. Ukitaka kujua Chuck Norris alikuwaje, muangalie yule kocha wa Simba. Wako vile vile wanafanana. Mpaka ule mzuka alikuwa kidogo kikasika ndio kupiga vichwa mabenchi, madeli ya maji kwenye benchi pale, kwamba ni mtu ambaye ni mtu wa ngumi ngumi, ni yule kama Chuck Norris. Wanafanana sura mpaka tabia.
Katoka Real Madrid yule.
Katoka Real Madrid ipi? Kwa sababu Madrid yote tunaijua. Labda kama Madrid ya Buza au ile Madrid ambayo niliwaambia kipindi kile, ile kwa sababu mpaka aliyekuwa anasambaza maji pale Real Madrid hajawahi kuwa yule. Tunamfahamu. Sana shangaa yule huyu kocha alikuwa Madrid ipi? Labda Madrid ya Luagala au ile ambayo niliwaambia kipindi kile ya Ufaransa, niliwaambia kipindi kile ile ambayo Real Madrid ya Ufaransa iko Songea kule. Ukifika Songea kuna kijiji kinaitwa Luagala, kuna timu pale inaitwa Real Madrid ya Ufaransa iko pale. Sasa labda kama alitokea kule. Sasa kule tutakujua ndio alikotokea kina Crispin Ngushi Mwagama. Naona ndio kijijini kwao kule, ndio alikotokea watu kama kina Daudi Yanga. Naona bwana tunakujua kule. Kwa tuseme kwamba tunamaliza sio na burudani hapo. Kuna burudani moja la makilikili hilo linaitwaje?
Wanangu tutaitikia makolo eh? Tutaitikia makolo eh? Kwa pamoja tutakuwa tunaitikia makolo eh?
Ni viva violo hapo. Hawaamini kilichowakuta. Wanaona kama ndoto. Makolo ye. Makolo wo. Medi kanza tarapu. Kipigo hakikubariki. Makolo ye. Makolo wo. Asante, asante, asante.